Kuendelea kufanya kazi zenu kwa bidii na kutekeleza shughuli zenu kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Na hapa nataka niungane na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa sema Allahumma amina, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Nimemwita Mheshimiwa Rais ila sielewi rais wa nini. Lakini urais wowote alio nao ni wa ara ndogo, wangu wa ara kubwa. Kwa hiyo niungane naye kwamba Tanzania tuna mila na desturi zetu. Kwa hiyo tunapofanya utetezi huu, twendeni kwenye maeneo hayo. Tuna mila na desturi zetu, tuna sheria zetu ndani, tuna mambo mengi ndani ambayo yako tofauti na wengine. Kwa tunapofanya utetezi tuangalie hayo. Katika masuala ya haki za binadamu na haki za watu, kama ilivyosema, kuna haki na wajibu. Serikali inayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba haki ya kila mmoja haiingiliwi na mwingine, kama ilivyobainishwa kwenye ibara 29 na 30 ya Katiba. Hii inawezekana iwapo kila mtu atatambua wajibu wake, na ndio maana nikasema wananchi wafundishwe, wasomeshwe, waeleweshwe kujua haki na wajibu wao. Tutakapojua hilo, hakuna atakayekwenda kumkwaza mwenziwe, na atakapomkwaza mwenziwe atajua amevunja haki ya mwenziwe, na kama amevunja haki ya mwenziwe, sheria zipo kumshughulikia na hakutakuwa na manunguniko. Kwa hiyo niseme kwamba